Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo tutaenda kuliangalia ni vitu vitatu katika safari ya maisha ambavyo hautakiwi kabisa vikusumbue. Na hivi vitu vitatu ukianza kuvipa nafasi vitaharibu ndoto ya maisha yako. Kwa hiyo ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha hapa Nuru ya Maisha, na ninaamini kabisa kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako na utakuwa ni mtu wa tofauti. Karibu sana Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Vitu vitatu visikusumbue katika maisha yako. Kitu cha kwanza, usijali au kusumbuka watu wanapokuwa hawakupi heshima uliotarajia. Kila mtu anapenda kuheshimiwa, kila mtu anapenda kuthaminiwa, lakini wewe kwenye maisha yako usivipe nafasi kubwa. Hata pale inapotokea upate ile heshima uliotarajia, usiwe mnyonge wala isikuumize. Kumbuka, kipindi cha namna hiyo ni kipindi kizuri sana kwa Mungu kufanya marekebisho kwenye maisha yako. Yesu alipokuwa hapa duniani akupewa heshima aliyostahili, na Yesu haikumuumiza na wala hakuona kitu cha kushikamana nacho, kwa kuwa alijua uko wakati atapewa heshima inayostahili. Yesu alifurahia heshima aliyopewa na Baba yake, na aliangalia wapi anaelekea. Na wewe katika maisha yako, tambua kwamba ni swala la kitambo tu, utafika wakati watakupa heshima. Wewe angalia kule unakoelekea. Utakapoanza kuyapa umuhimu ili jambo la kuheshimiwa ukalipa kitu cha muhimu sana, utapoteza uelekeo kwenye maisha yako, utauharibu moyo wako. Yesu hakufanya hivyo, na wewe usifanye kitu ambacho Yesu hakufanya, kwa sababu Yesu ndio mfano wa namna tunavyotakiwa kuishi hapa duniani. Isikusumbue, isikuumize. Uko wakati watakupa heshima. Wewe furaha yako siku zote ni heshima unaopata kwa Mungu. Angalia ndoto unayotaka kutimiza. Hicho ndio kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa kadri unavyofocus kwenye ndoto na kutimiza ndoto zako, heshima yako inarudi. Watakuheshimu sana. Kwa hiyo sasa isikusumbue, ni swala la muda tu. Songa mbele. Kitu cha pili kisikusumbue ni hiki: usijali pale watu wanapokusingizia, watu wanaposema uongo juu yako, visikusumbue. Usiumie wala usilalamike. Usijaribu kujipambania, usijaribu kujitetea.
Yupo wa kukutetea, yupo wa kusema badala yako, yupo. Wewe songa mbele. Ayubu 19:25 Biblia inasema hivi, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Wewe mtetezi wako yupo, mwache akutetee. Wewe songa mbele. Isaya 54:17 Biblia inasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako isikusumbue watu wanaposema uongo juu yako, isikusumbue. Wewe angalia unakoelekea, usipoteze uelekeo kwa sababu ya uongo. Yuko ambaye atasema na atathibitisha unachofanya sio uongo. Jambo la tatu, kutopewa shukrani au asante kwa tendo jema ulilofanya katika maisha ya mtu isikusumbue. Umepewa shukrani, umepewa asante au kupewa asante au kupewa shukrani, isikusumbue. Na usiingie katika mtego wa kulalamika. Nimefanya moja, nimefanya mbili, ameshindwa hata kunishukuru, hata kusema asante ameshindwa. Usiingie katika huo mtego. Usiumizwe kwa namna yoyote ile. Endelea kutenda mema, usije ukaingia kwenye mtego wa kulalamika. Kile kitabu cha Kolosai 3:17 inasema hivi, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo chochote unachofanya, fanya kwa ajili ya Mungu, na Mungu ndiye ataona ulichokifanya. Kwa hiyo usitafute kupata kitu kutoka kwa mtu, bali kwa Mungu. Siku zote unapotoa kitu kwa watu, usitarajie kupata shukurani toka kwa watu. Wewe tarajia kupata heshima kutoka kwa Mungu. Anayetoa au kutenda jambo jema siku zote huwa anawekeza kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anayewekeza kwa Mungu, hata wewe usiponipa shukurani haitanisumbua. Na wewe hali kadhalika, ukishakuwa na picha, unapotenda jambo jema unawekeza kwa Mungu, haitakusumbua. Usiposhukuriwa, wasiposema asante, haitakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu wewe au kumfanyia mtu, ulimfanyia Mungu. Kile kitabu cha Mathayo 25:40 Biblia inasema hivi, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao wa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mlinitendea mimi. Siku zote katika maisha yako isikusumbue watu uliowatendea mema wanavyosema juu yako, isikusumbue wala isikuumize. Wewe umewekeza kwa Mungu na Mungu ni mwaminifu. Kila aliyewekeza kwa Mungu alipata faida kwa kiwango kikubwa sana. Kwa siku zote katika maisha yako, hivi vitu vitatu Visikusumbue, vipokee kwa moyo wa shukurani, maana uliwekeza kwa Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.